Haya, watazamaji wapenzi wa AC Company TV, sehemu popote mlipo, basi ni muda mzuri wa kujia na kile kipindi Maoni ya Raia, ambapo leo katika mji wetu wa Uvira tumejielekeza mnamo ukumbi wa Kizenga, ambapo vijana wa mji wa Uvira wameitisha raia wote wa mji wa Uvira ili basi kwenda kuwahutubia namna gani kwa siku hizi za ambapo tunakwenda kuelekea katika uchaguzi, hasa kujua nani ambao wanaweza kuchagua kwa kutetea raia katika mji wetu wa Uvira, hasa na katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, na pia kuonesha raia wote majukumu ya mwanabunge ambapo anakwenda kuchaguliwa. Ukijua ya kwamba kipindi Maoni ya Raia inakwenda kuakilishwa nami ya Bota, mtangazaji wako ambaye kabisa nikikuomba wewe ambaye unatufata hapa na pale, fateni basi yale ambayo yanaendelea katika ukumbi huu. Tunasema karibu kwenu.
Na nikikwambia moja kwa moja basi wamekuwa na walikwa ambao watakwenda basi kuwafunza raia kujua namna gani ya kumchagua na namna gani ya kujua majukumu. Na moja basi tumfate ambaye alikuwa mwalimu wa kwanza, sio mwingine ni George Bibenga akiwa mratibu wa Inireke ambaye anakwenda fasiria raia wa Uvira sifa za mwanabunge na majukumu ya mwanabunge, pia mbinu za mwanabunge.
Atuka tunashukuru. Tunaenda na batu ya Rugenge, batu ya Rugenge bashimame, bako bapige makofi. Tunaenda na quatre axes. Quatre axes, tunaanza na Kagando. Batu ya Kagando bashimame kwenye bako, wapige makofi. Ala. Naona kabisa Kagando iko. Tunaenda batu ya Katala, Katala bako huko njo balo wapige makofi. Groupement Katala. Vile vile batu ya Kala tushasema.
Hamjambo, asante. Ni furaha yangu sana kuwa kwenye umati kama huu ili tuongelee machache lakini ya muhimu ambayo inaweza kufanya tunasauve maisha yetu ya watoto wetu na hata ukoo wetu. Kwa majina naitwa Bani Bibenga George, niko mratibu wa shirika la INIREC na wengi wananifataka kwa emission Sauti Yako Maisha Yako ambayo tunapitisha kila siku ya Mungu kwenye Radio Le Messager du Peuple kuanzia saa 1 hadi saa 1:30. Nimepewa nafasi hii ili tuzungumzie machache kuhusu kazi za mbunge, kwa sababu wakati tunachagua mtu ni lazima tujue tunamchagua ili aende kufanya nini, na ni hapo wakati anapofanya zile kazi, kwa sababu tunazijua, njo tutakuwa na muda wa kutathmini, wa kumuevaluer eske alifanya kile kienye tulimchagulia aende fanya. C'est parce que tulijua ni nini kazi zake. Mais aussi tutaenda kujua ni mtu gani tunapaswa kumchagua, kwa sababu wakati inapofika uchaguzi, swali moja ambao watu wanakuwa wanajiuliza ni kwamba namna gani tutajua ule mtu mwenye tukimchagua ataenda kutumika kwa faida yetu. Hiyo inakuwaka swali tete watu wanakuwa wanajiuliza. Lakini ule mtu, siri kubwa, tutamjua kupitia sifa zake, qualités zake. Na ndio maana tutakuwa na nafasi ya kuongelea ni sifa gani huyo mtu ambaye tunatarajia tukienda kumpatia kura zetu ataenda kutumika kwa faida yetu. Na mwisho tutaongelea ni nini mbinu huyu député anaweza kuzifanya ili kwamba atumike kazi zake vizuri, kwa sababu mko pamoja na mimi, tumeshasikia wadéputé wamoja wanatuambia tunasemaka lakini hakuwaki mabadiliko. Eske kazi ya député ni kusema tu au kuna hatua zingine député sheria inampatia anaweza kuzifanya ili kwamba kile ambacho anasema kipate mafanikio? Kwa ujumla, ile ndo machache ambayo tutaenda kuzungumzia kwa muda kidogo ambao tunapewa. Kama kutakuwa maswali, tutakwenda kujibu.
Acha tuanze kuzungumzia sifa za mgombea. Tukijiuliza ni mtu gani ambaye tukimchagua ataenda kutumika kwa faida yetu, ataenda kutumika kwa faida ya eneo yetu, ule ndo tunaita mbunge mzuri. Na huyo mbunge mzuri anapaswa kuwa na sifa moja, anapaswa kuwa mtu mwenye maono, mwenye maono, mwenye vision, mwenye maono ya jamii, ya communauté yake, ya eneo yake, sio maono yake. Kwa sababu kuna wale ambao tunawapatia kura wako na maono kwamba nikikuwa député vitu vyangu havitakuwa vinakuwa dédouané. Donc avec immunité niko nayo itakuwa njia ya kufanya nafanya biashara mzuri, na hiyo biashara yangu havitapata maimpôt, havitalipia tax. Hiyo ni maono yenye inakuya kulingana na problème yake. Lakini ule mwenye tunapaswa kuchagua ni ule mtu mwenye na maono kulingana na problème za société, kulingana na problème za eneo yetu, yeye iko na maono gani? Kwa mfano Uvira tuko na problème ya insécurité. Ule député mwenye tutachagua il faut atuprouver iko na maono gani kuhusu kumaliza insécurité Uvira, iko na maono gani kuhusu problème za barabara, iko na maono gani kuhusu problème za maji, za courant Uvira. Tukishaona ndani ya ule mtu iko na ile maono, hiyo ni qualité moja yenyewe inaweza tuma tuone huyu mtu tukimchagua atakuwa mtu ambaye atatumika kwa faida yetu. Ya pili ni mtu mwenye kuwa na historia nzuri. Mtu atakuwa mwizi leo kisha akuya aseme tumpigie kura, tutumainie kwamba tuwe na imani kwamba wakati atakuwa député ama na kwenye sifa kwenye uongozi fulani atageuka. Sawa, ni lazima mtu ambaye tutachagua, sifa ingine ni awe mtu wa historia nzuri. Uvira sisi tunakomala hapa Uvira, kuko fasi kwenye kulikuwa maavenues, hakuna tena maavenues, ishajengewa manyumba. Sasa wewe ulikuwa par exemple DCI, ulikuwa d'avenue, ulikuwa na responsabilité fulani au kuifanya mzuri. Leo nakuya kukuchagua, qu'est-ce qui prouve que ni wewe ule ule? No, ni wewe ule ule. Mtu iko rafiki ya ba mwizi ndio rafiki yake, mwizi ndio rafiki yake, mtu mwenye anatendea watu maovu ndio rafiki yake. Donc sifa moja ni historia ya mtu. Mtu kwake akuingia, mimi najua watu wenye hapa Uvira iko na robinet mais hawezi itika jirani ajabone kubomba yake. Mais leo atajitokeza na mimi mnichague. Wewe mwenyewe haupatani, hauko sawa na nani? Na majirani. Hauko sawa même na familia yako. Wewe na familia yako hamuko sawa. Sasa ukikuwa député ndio utatufanyizia, ndio utatusamini si. Donc historia ya mtu hiyo ni kitu cha muhimu sana wakati tunapenda kupatia mtu kura zetu. Yengine inapaswa awe mtu mwenye akili, kwa sababu kazi ya ubunge tutakuja kuisema ni kazi ya kuconvaincre, ni kazi ya kuleta mabadiliko, ni kazi ya kushurutisha watu wafanye kile kenye unapenda. Kwa hiyo mtu ambaye tunapaswa kuvote ingine, sifa ni mtu anapaswa kuwa mtu wa akili, mbunifu. Mtu asiseme tu tunasemaka abazimaki kitu, hii Kongo ishakufa, hakuna mwenye anaweza geuza. No, kama Kongo ilikufa, sisi Bakongomani ndio tuliua, na sisi wenyewe tuliua ndio tunaweza kugeuza. Donc ule mtu anapaswa kuwa mtu mwenye iko intelligent, mtu mwenye iko mbunifu. Haiko aseme mtu tu wengine wanaanza kujiita wazalendo, na tutakuja kujiona wakati gani mtu anaweza itwa mzalendo, kwa sababu osi ni kitu ambacho ni sifa ambayo mtu ambaye tutapatia kura anapaswa kuwa nayo, anapaswa kuwa mzalendo. Mzalendo ni ule mtu ambaye anapenda nchi yake, ambaye anapenda eneo, iko tayari hata kukufa juu ya faida ya eneo yake. Mzalendo haiko mtu unaiba mtu 1 million unamkuya mpatia saa mile kisha unajiita mzalendo. Haiko mzalendo.
Matatizo mengi tuko nayo sama wale ambao wanajiita wazalendo ndio walizileta. Mzalendo ni ule mtu iko tayari kukufa, iko tayari kuumia kwa sababu ya faida ya eneo yake, kwa sababu ya faida ya watu wake. Na hiyo ni sifa moja yapo ambao mbunge ambaye tutapatia kura anapaswa kuwa nayo. Nyingine ni mtu ambaye anapaswa kujua historia na jiografia ya eneo yake, kwa sababu hiyo itampatia nguvu ya kujua ni nini ndio matatizo ya jamii yangu, ni nini ndio matatizo ya eneo yangu, pour nitafutie suluhisho. Hapana mtu mwenye ajui Uvira inaanzia wapi inaishia wapi, mtu ajui, tunakuja kumpatia anakuwa mbunge. Akienda kwenye ubunge ni nini atajua ndio matatizo ya Uvira, pour que aangalie namna gani hiyo matatizo ipate jibu. Donc c'est parmi ma profil anapaswa kuwa mtu mwenye anajua historia, jiografia, na hiyo itampatia sura, picha ya kujua ni nini ndio matatizo ya Uvira. Uvira tuko na mamitoni mingi. Mtu mwenye anajua jiografia atasema Uvira tuko na besoin ya micro barrage mbili. Tuko na micro barrage kidogo mumuto ya Mulongwe na Kavimvira, na tutapata courant 24 heures sur 24. Mais mwenye ajui jiografia atatetea nini? Anapaswa kuwa mtu wa amani, mtu mwenye kuunganisha watu. Hiyo ni baadhi ya profili za kabambi zenye mgombea anapaswa kuwa na. Kazi gani za mbunge? Mbunge kazi yake ya kwanza ni kuidhinisha sheria, kuvote maloi. Mkijua kwamba kila nchi inajengeka kumisingi ya sheria. Kama sheria za nchi hazitekelezwi kama gisi zinazopaswa kutekelezwa, hiyo ni kuanguka kwa nchi, hiyo ni magumu ya wananchi. Lakini kama nchi inasimama katika misingi ya sheria, hapo nchi inakuwa nchi ambayo kila mwananchi ataifurahia. Ingine ni kazi ya mbunge ni kufuatilia mipango ya serikali, ni kufuatilia maetablissement, ma service public, kuifuatilia, kuangalia, je, pesa ambazo ziliingia hapa zilifanya kazi ambayo ingepaswa kufanya ili kuboresha maisha ya watu? Kwa nini hazikufanya hiyo kazi? Na kazi nyingine mbunge.
Na baada basi ya George Bibenga tunakuja naye Mayani Robert. Mayani Robert pia ambaye amesisitiza katika sifa za mwanabunge na jukumu la mwanabunge ambaye anakwenda kuchaguliwa na raia, kitu gani anaweza kuwatetea, aidha namna gani anaweza kuwatetea jimboni, namna gani anaweza kuwatetea kitaifa, na kujua zile mbinu ambazo anaweza kutumikisha ili aweze kutetea raia wake. Fateni basi namna gani wanakwenda kuelezea. Baada ya hapo, watazamaji wapenzi wa AC Company, nyinyi wote ambao mnatufuata hapa, aidha kututazama hapa na pale, basi walikuwa na mwalikwa special ambaye
Vile ichague barepresenta wao ambao wanaitwa badepute. Kwa hiyo tunakuwa na wadepute provinciaux, tunakuwa na wadepute nationaux, tutakuwa pia na waconseiller communaux na baconseiller municipaux. Alors tutaongelea juu ya role, tutaongeza tu kidogo kwenye mambo yenye mkubwa George amesema. Kunakuwa role tatu ya député wala représentant du peuple. Role ya kwanza anakuwa ni représentant kwanza. Représentant ni kusema anajue anakuwa kama kilalo wala intermédiaire entre raia na gouvernement. Ndio ile tulisema. Donc wakati raia inakuwa na matatizo, yeye anakuwa anajue intermédiaire, anaenda ona président de la République, anaenda ona premier ministre wala ba membre du gouvernement. Role ya pili anakuwa contrôleur, alishaisema ni kusema ya kwamba anaexamine wala anachambua kama Intérêts za raia zinaheshimika ku gouvernement. Donc anakuwa na contrôler est-ce que intérêts za raia zinaheshimika ku gouvernement. Intérêts za raia wanazipata namna gani? Wakati premier ministre anaélabore projet wala wakati wanapatia kila ministre matâches zake zatafanya mu ministère yake, ule représentant du peuple anahakikisha ya kwamba est-ce que gouvernement ilirépondre favorablement ku attente wala maobjectif ambayo walimpatia. Na ya mwisho anakuwa législateur. Hapa anakuwa ni mtu mwenye kusoma, kuétudier, analyser et voter les projets de loi. Zile maprojet de loi ndio zinakuwa zinasaidia watu wasiende au-delà wala wanakuwa na maloi ambayo ina protéger mukila intérêt. Tunaenda directement ku profil. Profil ya kwanza kutokana na professeur Pierre Ngwabwa, alikuwa anasema ya kwamba profil ya kwanza anapasha kuwa kwanza na miaka 18 kuendelea, kwa sababu wakati unakuwa miaka 18 kuendelea unakuwa umezidi kujua mema na mabaya, hawatakuwa na kusukuma, unajua kama hii inastahili hapa, hii inastahili hapa. Ya pili, anapasha kuwa mwenye masomo, unapasha kusoma kwa sababu kule kwenye utaenda, kama ni Kinshasa, kama ni Bukavu, utakutanana na watu wa professeur na watu kutoka manchi mbalimbali. Donc hautakuwa complexe kwa sababu umeshasoma na wewe. Kifaransa kikuwa mrefu na wewe utasema nini? Kifaransa. Anglais kikuwa na wewe utasema anglais. Donc unakuwa na mtu mwenye uko na créativité mu mambo fulani fulani, kwa sababu hautakuwa complexe kwa sababu ulisoma.
Sio mwingine ni mratibu wa shirika jipya la kirahia jimboni Kivu ya Kusini, ANDRE BYADUNIA Mashaka, ambaye walimwalika ili atoe basi kwa raia wa Uvira, mkiwemo wa baba, wa mama, watoto, wasichana, kazi ambayo amekwenda kuwafanyizia akiwa katika shirika jipya la kirahia. Tufate ANDRE BYADUNIA namna gani anawaeleza kazi zake ambazo amekwenda kuwafanyizia katika shirika jipya la kirahia
Ville morte namna gani? Sisi wa Uvira ndio tulienda kuambia banafanyaka hivi, banafanyaka hivi. Hatuwezi kujipigia mikono. Leo Bukavu haiwezi kufanya marche bila kutuuliza tufanye haya. Tunawaambia ma stratégie, banapita kwa action. Tangu société civile na kuwaka mu RDC, ndo siku ya kwanza sisi tunafanya ville morte ikakamata province ya Nord Kivu na Sud Kivu yote na batu yote bakabakia kumanyumba. Siku yenye Rwanda alitafuta kuingiza polisi yake Goma, unakumbuka? Tukawaambia watu wabakie kunyumba, hatutaki ba polisi ya Rwanda waingie kwetu. Lakini ile siku asubuhi yake mimi nikagonjwa, nikapiga crise parce que nilipata matelefone za ajabu za bakubwa, nikasikia roho ina déborde, nikakuwa interne kwa hospitali ya CEPAC. Lakini nashukuru raia akanitoa haya, hakuna mtu aliingia kwa barabara ile siku. Mungu awabariki kwa ile tena. Nini nilishafanya? Mimi sijawahi kufanya kitu. Wenyewe wanafanyaka ni raia ya Uvira. Kwemba. Sijawahi kufanya kitu. Wenyewe wanafanyaka ni raia ya Uvira. Paske hata nisimame mimi nasema bon.
kitaifa. Na pia ANDRE BYADUNIA hakushita moja kwa moja na kuambia iko tayari ili akwende kuwakilisha na kuwatetea kama vile wamefuata mafundisho ambayo imetolewa naye George Bibenga naye Robert Mayani. Na hapo shamra shamra nyingi zimeendelea, wakimupa maua, wakimupa shahada mbalimbali, wakimupa fimbo, wakipiga vuvuzela, wakipiga pia mafirimbi. Mfate basi watazamaji wetu namna gani shamra shamra zinaendelea. Na kisha shamra shamra hizo ambazo zinaendelea, ANDRE BYADUNIA rahia wamemwambia hawezi enda kunako deskeri, daladala, aiza pikipiki, aiza katika gari. Wamemwambia wewe unatembea kwa miguu mpaka nyumbani kwake, ambapo watu wengi walifurika barabarani katika barabara ya taifa namba 5 wakimshangilia, wakipiga vuvuzela, wakipiga firimbi na kupiga mayowe nyingi. Watazamaji wetu, tukifata mambo mengi kabisa ambayo yamekwenda kwa shangwe kubwa, wakimumwangia unga. Fika nyumbani kwake, mratibu wa shirika jipya la kirahia ANDRE BYADUNIA ametubia watu mnamo dakika chache. Fateni basi watazamaji wetu.
Mimi sina vya mingi vya kusema, ni kuwashukuru tu. Haiko ya kwanza mko mnaniambia niende niende niende, na leo ilikuwa surprise. Watu wananiita msale, kisha wanasema hakuna mwingine candidat wako naye, ni mimi ndio candidat wao. Donc nitakuambia tu kama kote kwenye nitaenda siwezi trahir population ya Uvira. Nitaenda na nitaenda wafanyia kazi na mtaona kazi gani député anapaswa kufanya. Kenye nitabalomba tu élection iko mwezi wa 12, msisahau kutupatia maélections parce que kungali wakati ya mingi. Batu basi badanganye, tuwapatia mavitu fulani. Sisi hatuna kitu, lakini tuko sûr kama tukienda tutafanya kazi kwa intérêt ya population yote. Asante sana.
Na ni kwa hotuba hiyo, kisha kufika kwake nyumbani paka Kavimvira, ndipo kabisa watazamaji wetu wapenzi wa AC Company TV, ndipo tunakwenda basi komesha kipindi chetu ambapo leo kimetupelekea mnamo kata ya Kakombe ili kujua namna gani vijana wa mji wa Uvira wameitisha rahia wote ili kuwafunza majukumu ya mwanabunge, namna gani ya kuchagua mwanabunge ambaye anaweza kufaa na pia ambaye anaweza kuwakilisha rahia na pia kuwaonesha mbinu za mwanabunge. Ukifahamu nyinyi wote basi mkiwa watazamaji wetu, kipindi hiki cha maoni ya rahia kinakwenda kuletwa nami ya Bota Msoshile Bonsale, nikikuomba basi usikose kutumia mwingine ili naye awende basi kuchangia mawili matatu, na usikose kutia comment yako na pia usikose basi kushare.
Mratibu wa zamani wa shirika jipya la kiraia ukanda wa kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini, hujambo?
Jambo sana ndugu.
Unatoka shirika jipya la kiraia leo na kuelekea kwenye siasa, si ndio?
Raia imesema nitoke kwenye shirika la raia, nimeshawafanyia kazi na niende kwenye siasa. C'est vrai, nashukuru sana kwa ile, kwa sababu sikukuwa najiattendre kama watu wanaweza fika wengi msalle ya Kizenga. Watu wamekosa nafasi ya kuikaa, watu wamebaki nje. Nashukuru sana kwa raia ya Uvira na haiko ya kwanza. Tangu nilikuwa président wa bajeunes ya Uvira, nilikuwa leo mratibu wa shirika la raia, na leo wanasema sasa niache shirika la raia. Haya mambo nilikuwa nafanya hapa ende nifanye kwenye siasa. Nashukuru sijafanya démission yangu, nitafanya démission yangu d'ici là, kisha kuzungumza na équipe yangu na watu wengine, na tukisha kumaliza hiyo démission itakuwa déposée na tunaenda kufanya kazi kwa faida ya raia.
Na wewe umechukulia namna gani ombi hiyo ya raia kukutaka wewe kutoka kwa shirika jipya la kiraia na kujituma katika siasa?
Nimeikamata kama ya kawaida, lakini kwangu ilikuwa surprise parce que sikuwa najiwazia. Nilisikia tu invitation kwa radio, tunakuita ukuye, sikuwa najua kama ndio décision itatoka. Niliwaza labda wanaenda kuniuliza nini niko nawaza kufanya tena mu société civile, mais subitement wananiambia hapana, utoke ku société civile maintenant uende ku société politique. Nafurahi sana na kwangu ni mshangao kwa sababu na wamama na vijana na wazee walikuwa ndani ya salle, watu wa kutoka fasi mbalimbali walikuwepo. Nashukuru sana na ninawaza kwamba sitabadécevoir, nitafanya kazi kwa faida yao na kwa faida ya nchi nzima.
Una ujumbe?
ANDRE BYADUNIA, ikiwa utaondoka kwenye shirika jipya la kiraia, unafikiri shirika hilo litabaki na nguvu kama ulivyofanya hapo awali?
Ninawaza kwamba nimetumika na watu wengi sana, nilikuwa na makamu, nilikuwa na makamu wa pili, nilikuwa na waandishi na washauri na baconseillers bengine. Nawaza watafanya kazi na mimi sitakuwa kama labda wenzetu ambao walitutangulia Walikata kabisa kitofu walipoenda wakawaza kama shirika la raia litakufa. Mimi nimepromettre watu msale kwamba siwezi kuacha société civile parce que kuna mambo yanaweza kutushinda kutumikia vizuri vizuri Kinshasa, lakini ukaambia raia mtusaidie kufanya hiki kitu na kinafanyika. Sasa inabidi raia ibaki nyuma ya société civile, na nina annonce hapo officiellement kama tutafanya maélections d'ici là, tutatusha depuis Kinshasa tuautoriser tufanye maélections, tuko tunaziorganiser na zitafanyika pour que tupate équipe mpya ambayo itaendelea kuwa nafanya kazi kisha mimi kuondoka kama mratibu wa shirika la raia.
Kabla ya kukushukuru, ujumbe kwa raia watakao kufuata kupitia vyombo vya habari.
Ujumbe wa kwa raia ni kusema ya kwamba ninashukuru sana leo mumenisurprendre tena, sababu nitaka kulia msali ya Kizenga nilipokumbuka tariki 17 mwezi wa 9 2019 mwa ile salle ndoko balinichagulaka tena comme coordonnateur wa société civile. Par surprise tena wakachagula même salle, wananidésigner kuwa candidat wabo. Nafurahi sana, Mungu awabariki, na ninapromettre kwamba siwezi kubadécevoir, nitaenda kuprouver kama kiniko nafanya kwa société civile nitakiendelesha kwenye siasa.